Will not go into detail, but I want to talk to somebody in the house, not only Henry and Irene, but all of us who are married and those of us who are yearning to marry. Somebody, I know there are so many core values of marriage, around 36 that I've learned, but I chose only 7. And I want to go through the 7 core values. Number 1, for a marriage to be healthy and successful, this marriage must be built upon the Word of God. This marriage must be built upon the Word of God. Because in the book of Genesis chapter 1 and verse number 1, the Bible says, in the beginning, God. In the beginning, God. That shows us that when you want to begin, when you want to start anything, begin with God. Because in the beginning, in the Bible, it was God. In the beginning, God. When we read Genesis chapter 1 and verse number 1. And so Irene pamoja na Henry, mujenge ndoa yenu juu ya neno la Mungu. And when you build your marriage upon the holy word of God, during the easygoing times and during the tough times, then your marriage will remain healthy and successful. Because the Bible says in the book of Psalms 119 and verse number 89 that the word of God is settled in heaven. There is nothing that can, hakuna kitu kinaweza kutingisika neno la Mungu. Na hiyo ndiyo sababu tunafundisha ya kwamba ndoa ambayo imejengwa juu ya neno la Mungu haitingisiki, haiwezi kutingisika. Hata kama mawimbi aina gani itakuja kukumbana na hii ndoa, hii ndoa itasimama. Maana neno la Mungu limesimama. The word of God has stood the test of time. Quite a number of things have come and go, but the word of God stands. Of recent, we had a pandemic in our nation and in the whole world called Corona. It really shook the world. It really shook the world. Even America, that is calling herself a superpower, was shaken. But the word of God remained firm. And so Henry and Irene, go and build your marriage on this solid rock called the Word of God. Number two, core value of a healthy marriage and successful is prayer. And not only prayer, but as VOSH Church, we go beyond a little bit and we say prayer and fasting. Henry, I know you have your roots in SDA. That one I know, because you are quite open to me and you told me everything. But I want to urge you, and I want to urge every family that is listening to me, that be a prayerful family. A family that prays together, stay together. Quite a number of our families are broken simply because we undermine the power of prayer. We have not taken prayer seriously. And sometimes, after taking our duties during the day, when evening comes, we feel so tired. We cannot read the Word of God. We cannot pray unto God. But let me tell you this. When you pray, Ukiwa umegotisha chini unaomba, kuna kitu kinatendeka ambapo pengine hujui. Yule mtu ambaye amegotisha chini anaomba, anajenga ua, anajenga ua ambapo inazuia mapepo na kazi yote ya shetani nje. Na ukiacha maombi, basi mwanya inapatikana ya mambo madogo madogo, mambo madogo madogo kuingia kwenye ndoa takatifu ambayo tutaunganisha leo. Wewe kama familia utakubaliana na mimi, tangu uanze kuwa mnyonge kwa prayer, ndio sababu mambo hayo yamechipuka ndani ya familia yako. Prayer is a weapon which is able to protect and guard the family. It is a weapon, a deadly one. And the devil fears prayer because the only thing the devil will never do is pray. The devil will never bow down and pray. No. The devil is so proud that he cannot bow down and pray. And when we bow down to pray, it is like we hide from the vicinity of the devil. The devil will not be easily seeing you on your knees. Can I prove this? In Matthew chapter 4, when Jesus, my Lord, took his time to pray, the Bible says the very, very Lucifer, who was staying with Jesus in heaven, when he visited Jesus on his knees, he asked Jesus, if you are truly the Son of God. Somebody say amen. Amen. Say prayer.
Prayer.
Wow, I'm lacking time to explain this. Prayer. Shetani hangetambua Yesu Kristo. Alisahau na sura yake, alisahau na utukufu yake, alisahau na kila kitu. Shetani alisahau mpaka akamwambia Yesu Kristo ya kwamba ukiwa wewe ni mwana wa Mungu na umeomba uko na njaa, hebu geuza hizi mawe siwe ugali ili ule. Yesu akamjibu akicheka tu ya kwamba oh bana, umekosea kidogo. Binadamu hawawezi kuishi tu kwa mkate ama ugali, lakini wanaishi na neno la Mungu. Kwa hivyo a healthy and successful marriage must be built on prayer. Pray as a family in the morning. Pray as a family if you can get time with the technology of today in the midday. Pray as a family in the evening. And finally, pray as a family as you go to rest on your beds. So that prayer will offer you a divine security, a security that the devil can never penetrate. Some of us, we are what we are today simply because of our knees, the power of prayer. Number three, because I don't have time to explain deeper than that. Number three core value that will make a marriage to stand is trust. Trust. Wajua nini? Watu wengi wameoana na hawajaaminiana. Mama anashuku baba na baba anashuku mama. Boma imejaa saka. Kila mtu ana tausisi na mwenzake. Baba akichelewa nje kidogo, mama huku amefura amenuna, akidhania ya kwamba penye baba amechelewa, amecheleweshwa na warembo wengine. Mama naye akiona baba amesimama baba naye akiona mama amesimama na wafanyakazi wao, mtu ambao wanafanya nayo kazi. Swali ni, na ni swali ya ujinga kiasi, yule mtu mlisimama naye alikuwa anahitaji nini? Ni swali ya ujinga kiasi, wacha niseme hivyo juu ya pulpit. Kwani wewe kama mwanamume Ukiona mume mwingine amesimama na mama, hujui anataka nini, unarudi kuuliza hapa alikuwa anataka nini. Wacha ujinga bwana. Saka, doubts, mistrust. A family, a marriage that will last long, a marriage that will be healthy and successful must rise above doubts. And you have to trust your wife. And you have to know that, Mr. Sakayo, Irene is not a baby. We are not allowed to bring babies together in a marriage. You are not a baby and Irene is not a baby. So you cannot take care of Irene like this young baby here. Eh? Every now and time you want to know where she is, you want to know everything she's doing. No. Men, listen to me. Agree with me that that mama is a mature woman. She knows what she can do and what she cannot do. Trust her. Give her your trust. Tell her, "Mommy, I trust you." And you will give this woman the power to carry herself with some dignity. Pestering a woman makes that woman to lose some dignity. Akitembea anatembea akiwa na saka, hata akichelewa kwa jam, karibu apige simu mara tano. "Baba, nimechelewa kwa jam." Ni jam tu, ni jam tu. Ah, ah. Trust. Somebody say trust. Sema kwa nguvu trust. Tena sema trust. A family that trust one another, a husband and a wife that trust one another will go far. Because they are going to overcome so many little, little things. And I want to thank God for my wife, Pamela. When I'm talking about trust, I want to thank Mama Pamela in her absence here. That mama has made me to be what I am. Trusted me with young girls. Since I married, I've stayed with almost 40 young girls, 40. Different ones, with different characters. But the statement of Mama Pamela is very simple. "Baba, I know you are mature, and I know you are calm, and I know you are safe. These are your daughters. Behave with them like a father." And exactly that is what has happened. And so, build your trust. Somebody go home and try your trust. Let your wife trust you and let your husband trust you. Carry yourself with some dignity. Because you are married. Irene, as from this few minutes coming, you are not going to be a free lady again. You will be having a boss. I'm coming to that. So when you trust, then the freedom comes. I know you will carry yourself with some dignity. I know when you tell me you are caught up in a jam, it is a jam. Somebody say amen. Amen. Say amen. Amen. Say amen. Amen. Trust is the bedrock of a healthy marriage. It means feeling secure, reliable, consistent, and honest. Trust is the bedrock of a healthy and successful marriage. It is the bedrock. It simply means that your partner, your wife or your husband, we live in an environment where she feels secure. Somebody say amen.
Amen.
Where she feels reliable. Where she is consistent in her house. That consistency cannot come When you doubt one another. You will be running helter-skelter, somebody going west, another going east, and the marriage will not be healthy, and the marriage will not be successful. Number four, respect. Respect is reciprocal. It is demanded on both sides. It is reciprocal. You respect your wife, she will automatically respect you. You respect your husband, it will come out automatically. And people do say that, why don't you teach about love? Love is not a must in marriage. It is not a must. Can I explain this?
Yes.
Can I?
Yes.
When you trust me and you respect me, what will be the outcome? Love. It will come automatically. It will not be fixed. But many of us pastors, we only teach love, love, love your wife, love your wife. How can I love somebody who disrespects me? Aher nade nyako ma nyadundo motuogo ni to obara ndas ge gayanye diere. Hiyo ni Latini kidogo. So, as families, let us respect one another. Husbands, please, respect the mama. Luos. Are we here, Luos and lawyers? Luos and lawyers, we have to be saved. We must be saved. Because sometimes we call these ladies some names that gives the devil that big chance to come in and destroy the family. When you call your wife Ogwang, Ogwang, eh? Ogwang, Otunga, you want to interpret? No, don't. We will consume a lot of time. When you call your own wife Ogwang, Ogwang madichuo en ng'a? Who is this Ogwang madichuo? In kata ing'iya, kata ikwany kidi ni idwa goyago to in Ogwang madichuo. And I wonder how a smart man like Walter Remo come and stand here. Kwenda huko, si wewe ndio unaunganisha. I wonder how a smart man like this gentleman here stay together with Ogwang. I wonder. Maurice Otunga come. Maurice Otunga come. Just one word in Kijaluo. Just one word in Kijaluo. And then I'm coming to the big vocabularies that I learned. Kiseluongo nyako ni nogwang'.
Ukishaita huyu binti Ngushiru,
Wewe, wapi sauti yako wewe? Sarachna.
ukishaita huyu binti Ngushiru,
To in ema nyidhi iyiere.
Wewe ndio ulienda ukamchagua,
Kendo nyaka bed ni mama ni nyocha owuoyo kodi.
Na huenda mamako alikuongelesha.
Henry nyathina.
Mtoto wangu Henry.
Omera lokna Kiswahili bwana. Koso ndiko ni ka. Henry nyathina.
Henry mtoto wangu.
Dhi dwar namna manyadundo machal koda, manyadundo marom koda.
Nenda unitafutie mfupi mithili yangu.
Nyako ni chal gi min Henry. Orom gi min Henry. An ba awuoro kaka Nyasaye timore gi gik moko.
Yawa. Henry anatafuta mama Henry, nashangaa vile Mungu anachagua vitu.
Awacho ni adier nyathini chal achala nyathi mama cha monyuolo ya.
Nimewambia haki, mtoto mithili ya yule mama kabisa.
Duol kende mar mama ne.
Sauti ndio ya mama yake.
To suche gi such min Henry akia kaka gini otimore.
Sura yake na sura ya mama Henry sijui imefanyikaje.
So, get me right. When you call her Ogwang', guok, gini, gini agina ni, dhako be imiyo paro,
Unapomuita Ngushiru, umbwa, kitu hiki, hiki tu. Je, mke upewa mawazo?
Gini gini.
Kitu hiki.
You are out of the Bible.
Uko nje ya Biblia.
And that is why our core value number one was the written word of God.
Ndio ndiposa jambo letu la muhimu ni neno la Mungu liliandikwa.
Go back to the word of God.
Rudia neno la Mungu
In the book of Genesis chapter 2,
katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2.
God did not give Adam Ogwang. No.
Mungu hakupeana Adamu Bushiru kamwe, lasha.
No. God gave Adam something valuable.
Mungu alipeana Adamu kitu cha muhimu sana.
When Adam saw her,
Adamu alipomtazamia hivi,
he first breathed in.
akapumua pumupumu,
And he said, "Puh."
akasema laula.
Pumu pumu.
Semeni amen.
Sema amina.
Go kaa chini Laula.
Eh,
Laula go kaa chini. Somebody clap unto the Lord.
eh.
Respect.
Pumu pumu.
Respect.
Ah, Omit yawa.
What did I write about respect?
Omit.
Respect simply means treating each other with kindness, even in disagreement. Si nilisikia wazazi wakisema hapa makosa itapatikana. Makosa itapatikana. Nani atakuja? Mama Judith kuja. Makosa itapatikana, usicheze chochote. Makosa inaweza kupatikana. Huyu ni dada yangu, hata nikimuita mke yangu hatachukua. Maana siwezi nikaenda nayo kwao kwetu. Nikienda nayo kwetu wasee watanitemea mate ya lani. Listen to me. Amekosa kama mke, amekosa kama mama. Amefanya nini? Amevunja TV yangu ya pesa nyingi sana, 60 something what? Alafu I want to treat her with kindness. Amekuja akaniambia, mzee, ile TV yetu imeanguka na imevunjika. Mwambia mama, pole. Ulikuwa unapiga dasta? Ndio. Alafu ikakaa namna gani?
Nikajiegemea hivi
Nilijiegemea hivi ikaanguka. Alafu I want to treat her with kindness. I'm telling her, don't worry, mom. I know it is a mistake. So you are worthy than the TV. You see, you are a mom to my children. You cannot be compared to TV. Eh? But I beg you to be keen next time. Don't break the other.
Hey.
You cannot clap because you don't practice this at your home. You cannot. That is respect. That is respect. But Judith, come again and I will close. I will not give you the seven. Here are the children, they are grown up. These are men that can marry tomorrow. And their moms have done a mistake. Na unaanza tu huko, huku. Unaingia kwa nyumba na umeanza wacha kuniangalia bwana, mimi sikujui. Eh? Eh? Utaanza kama wewe ni mjade, utaanza magita ngo maneno kage. Ng'ama nie obedi magita ngo toka da kweli loki magita ngo. Eh? Magita ngo be an gi ng'ate dala ka magita ngo.
Je, nina mtu hapa nyumbani? Haya ni nini?
Magita ngo.
Hizi ni nini?
Sana sana michieme in.
Sahani tu ambao unakulia wewe.
Igwe gi tien.
Unapiga teke.
Ni mama ok okete at the right place.
Eti mama hakuiweka mahali pazuri.
I want to beg you
Nataka niwaombe
to turn to your neighbor and tell your neighbor, please, I beg you to change.
na kuomba ya kwamba geukia jirani mwambie nakuomba ubadilike.
And then you come to mom. You call mom, you call mom.
Unaita mama.
You call mom.
Unaita mama.
Na akikuja mbele ya watoto,
Akija, when she comes before the children,
magita ng'o mitimo?
hizi nini umefanya?
An pok akendo.
Mimi sijaoa.
Magita ng'ogi.
Ni nini hizi?
Na koti magita ng'ogi.
Hizi ni nini hizi?
Isego dhako gi pressure.
Umempiga na pressure.
To ka kiny obedo ka kiny bathe konchiel tho ni no nyango owadu emoire to weche ni moyugno yugno emiiro godo chiegi wuon gona uru na meri.
Atakayepooza maneno yako mabaya ndio umeoroga naye mke wako.
To mar ng'ato midil go gi respect.
Na ya mtu ambaye unashughulika naye na heshima.
Machwe kama rodada owadwa ni.
Mnene mithili ya udada ndugu wangu huyu.
To kineno kakalo,
Ukimwona huku akipita, unamfukuza na mate.
tigo akoa gi wang'i. Bishop Maxwell koda niya, kamitok kadipo nokalo machiegni gi ndara, mtoka biro gweyi.
Askofu anasema ikiwa anapita karibu barabara, gari itakugonga.
Respect.
Heshima.
Husbands,
Wanaume,
I beg you to respect your mama.
na waombe tafadhali heshimu wake zenu.
Same to you, wives.
Nyinyi pia wanawake,
I beg you to respect us.
na waomba tafadhali mtuheshimu.
When you respect a man,
Mnapoheshimu mwanaume, wewe utatawala.
you will rule his own. Yeah.
Utatawala zake zote.
Yeah. See, of recent we got an English here with my own. With my own.
Hapa tulipata Kiingereza kwamba na juu ya vitu vyangu vyote.
Irene.
Irene.
Ebu kidogo, angalia hapa hii. Hii siku haita kutolea pesa kwa Henry. Hii msiba, hii msiba.
Aha, msiba hii haitatoa pesa kwa ndugu huyu.
Ipenja chai samiruoge ni we na pesa maloso go chai.
Unaniuliza chai vile umekuja uniachia hela ya kutengeneza chai.
Aya ye. Aya ye.
Ole wangu.
Kata nyama be koro bayi.
Hata nyama umekosea, hutapata.
Idhi kech in. In the book of First Peter,
Wewe utalala njaa. Katika kitabu cha Petero wa kwanza
chapter 3 and verse number 5 to 7,
sura ya 3 aya ndogo 5 na 7.
the Bible talks about Sarah. And the Bible says that Sarah highly obeyed Abraham. Sarah highly respected Abraham. And she used to call Abraham my Lord. My Lord. You call me your Lord, you lack nothing. You call me Janeko no biro gigigege, you lack everything. Thank you. Number 5. Number 5, core value of a healthy and successful marriage. Open communication. Open communication. Henry, I taught you this. We did it thoroughly. Be open. Be open to Irene. Irene, I taught you this. Be open to Henry. Communicate. And communicate it quite early enough for a better preparation. We have some families that there is no communication. Irene, you must know that as from today, you belong to Henry. You cannot go out with your workmates and stay until midnight without information, without communicating. You have to communicate and tell your husband, "Daddy, nimechelewa kidogo, tuko sehemu kama hii, lakini ninakuja." Communication. Hapo kuna mambo mengi. Hapo kuna mambo mengi. Hata kama unataka tu pesa, communicate. Communicate. Kama huwezi kuongea kama mmoja hapa ni bubu, si utext. Ninaangalia mmoja hapa ni bubu, si utext. Mwambie daddy, sawa. Hata akikujibu vibaya, bado cheka tu. Maana sisi wanaume tukikosa pesa kiasi, ukiniomba pesa, hasira inapanda. Hiyo ni nature. Hebu mwambia jirani hiyo ni nature.
Hiyo ni nature na ishindwe.
Na hata kama hasira ikipanda kidogo, communicate again, now call. And una call ukishafanya, "Hello daddy, how are you? Are you coming home? Or are you still away? How are you? Are you good? I texted you. Did you see it?" Atajibu. Say communication.
Communication.
Talk to me. Somebody say communication.
Communication.
Oh, I don't have enough time. Communication simply means Hiyo nimeacha. Effective communication is the lifeblood of a healthy and successful marriage. A healthy and successful marriage. Effective communication. Being open. Talk out your hearts. Communicate your stress. Communicate your disappointments. Communicate your dislikes. Irene, please. Usiingie kwa nyumba na uanze kununa. Kazi yako ni kununa. Unaitwa bibi na bado unalia kama mtoto. Mimi sitaunganisha mtoto harusi. No. Taunganisha a lady, si mtoto. Number 6. Can I go to number 6? I love number 6. Emotional support. Wengi hatuko ready kusupport wenzetu wakiwa emotional. Ameshakuwa juu. Emotions zake zimepanda. Mmekosana kidogo na baba amepanda. How do you support this? How do you cool it down? Umesema jambo na mama ndiyo hiyo. A whole husband like Silas, my son. Where is Silas? Silas is not in the house. A whole husband. A man at 30, you walk out of your house, unaenda kurandaranda ile eti mama amefura nyumbani. Nani anakuja kumtuliza? Jirani aingia mtulize. Ama tufanye namna gani? Munijibu. Emotional support. Why don't you just swallow your pride and be simple and calm down and tell this lady, Mom, it has not gone well with you. I didn't know it will be like that, but you can forgive me. Yes. Just come. Judith kuja tena. Judith kuja tena. Wanaume, hii haitoi nguvu zetu. Hii haitoi nguvu zetu. Hii ndio inaongeza nguvu.
Mm.
Yeah. Hii ndio inaongeza nguvu. Umeona mama umemwongelesha na amekasirika. Poof! Don't leave that thing for hours.
Mm.
No. It creates something in the family. Maana huyu ndiye kitovu ya family bwana. Yeye akifura kidogo watoto wanaanza kukua wagonjwa. Kila kitu kimeharibika mpaka paka inafanya ngururu, ngururu kwa jikoni kule kwa sababu chakula haipikiki. Hallelujah.
Amina.
Just swallow your pride. I know women, we are proud. Just swallow your pride. Don't look at me like that. And lower down, bend a little bit and come to mama and tell her, Mom, pole. I didn't know it will hurt you that far. Pole. Pole sana. Pole. Mon gi hoyo yo. Yo, te nyera ni matenya sema. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Emotional support. What do I mean when I say emotional support? When you want support me emotionally, this is what I mean. And then I will come to number 7 and I will leave. It demands showing empathy, putting yourself in your partner's shoe and providing unwavering support. Put yourself in your partner's shoe. Feel what she's feeling. Feel what he is feeling. Put yourself in his shoe. And then you will offer your support. Even mama can come and tell daddy, Daddy, sorry. I'm sorry. I didn't know it will hurt you that far. Sorry. And that family will continue. And the marriage will be healthy and successful. Number 7. Wow. I'm almost calling Reverend Jeremiah to come and share number 7. I love number 7. Can I do number 7? Or I leave it?
Shared value. Shared value. Shared value. Ndugu Joseph. Shared value. Men, listen to me. There is something good you saw in that girl before you turned her into a woman. This is what Adam saw. Adam saw some value in Eve, and that is why he said, La haula to. This is the bone of my bones, the flesh of my flesh. She shall be called a woman because she is from the man. Go home and share your values. Thank you, Bishop Maxwell Odada, for revealing to me that this young girl here is having a certificate of B in Form 4 B. Omera de bed mar nyakata wuoda dalaro go university haraka sana. Awacho ni B. Shared value. But we Africans, we do not share the values we have with our wives. We know that women does not have any value. Kata dhako riek moloyi ji 18. Dong'e ni nitie chwo moko mokendo mon mariek moloyo. Mano kendo koro rach, otunga dak koro ineno ka adok koni loki. Mano kendo koro rach ma. What? What? Bishop Jeremiah ananiambia jambo ambalo mtu ambaye ameokoka ndiye anaweza kusema. Bishop Jeremiah Gunga, hebu simama. Ananiambia yeye ndiyo mmoja ya wanaume ambaye amekubali mama ambaye ameoa ni mwerevu kumshinda. But as simple as you are, you cannot accept this. And because you cannot accept this, you will never see any value in this woman. You will never. And you cannot maximize the value. But I stand here to challenge somebody. Shared value, shared values in a family brings the marriage to be healthy and successful. And I want to agree with him because he is my great friend. Their children, the children of this man here. Eh? One is taking engineering, another one is taking medicine. You see? Because he saw some value in Lillian and maximized the value. Shared value. Somebody say shared value.
Shared value.
Adakuru wuo koda.
Wacho.
Inalo ni wan ka wapuonjo arus ni to wapuonjo dhi pedh kitanda maler, kia timri nade, luoko kia ang'o obed machal nade. Mago petty things. Those are petty things for petty minds. How can a man like your husband teach you how to treat your husband? How? That is so petty. So let us go home and exercise our values. Let us share the values. Take time with your man and know his value. Take time with your woman and know her value. Then come to the round table of that family and share the values. When you do this, as I am winding up, your marriage will never be the same again. I don't want to care whether your marriage is 40 years old or 50 years old or 30 years old or 20 years old or 10 years old or 5 years old or 1 year old or 1 day old. Look at this young lady and see a value in her. See some value in her and maximize the values by sharing together on top of your private table. As a family, you must have your private table. Yeah? You must have your private table where you share your Your most valued things with only your wife, not everybody. Eh? There are things in marriage which are more than sex. Like shared values. It's more than sex. People do respect sex in marriage than shared value. Okoro, kikawo nyathi ng'ato machal gi mang'iani kare mbuchu ng'ani. Otunga in tinindo kanyo nang'o? Loko. Ikawo nyathi ng'ato machal gi mang'iani.
Umechukua mtoto wa mtu mthili ya huyu ananichungulia.
Jerry lemna mae matieko go tadwa wacho wach marach malich.
Je, niombe namalizia hii alafu tasema jambo.
Ikete ogo chonge piny.
Umemgotisha chini,
Higa gi nus to nyuol, higa gi nus to nyuol, higa gi nus to nyuol.
mwaka moja na nusu amezaa hivyo hivyo.
Wewe.
Wewe
Higa gi nus to nyuol, higa gi nus to nyuol, higa gi nus to nyuol.
baada ya mwaka moja na nusu amezaa mtoto,
Monyuolo ni nyithindo 14.
akazaa watoto 14.
To ina ja mkokoteni ka iliko nyango kama.
Na wewe tu mvuta mkokoteni mtili yangu.
Nyithindo 14 gi itimo gang'o? Sex to ni value ber kabisa.
Je, hao watoto wanne ukifanya nini na ulithamini sex?
Ber kabisa.
Ulithamini ngono, itakuwaje sasa?
Koro watim nang'o? Nyithindo gin 14 to gin agina ma yiegi moko yiegi
Tufanyaje? Watoto 14,
kwenda huko.
wengine ni kama wanakuwa shakuru.
Koro watim nang'o?
Je, tufanyaje sasa?
Nikech ji mang'eny donjo e kend, en ure nyocha kweri ni kendo ok en sex.
Eneo nilikukanya wewe. Ndoa si ngono.
Sex en aena gimoro ma Nyasaye oketo kanyo mondo omi ji odhi.
Ngono ni ile kitu Mungu ameweka pale ili isukume watu waende.
To nitie gik moko mabeyo ei kend moloyo sex, awacho.
Na kuna vitu vizuri ndani ya ndoa kuliko ngono,
Like shared values omera.
kama umuhimu unaojadiliwa.
Umuhimu ambayo imejadiliwa. Mikawo nyathi ng'ani mitere university omera, mokawo degree michako iduoke, mokawo ang'owa diploma michako iduoke, moduogo kaka en kod PhD, permanent head damage. We nyaka osiepeni, nyaka mbeseni, nyaka anyuolani, nyaka nogoni salute nikech gima dhakono duogo godo dala.
We, hata marafiki wote wanakupungia kila narudi nayo nyumbani.
Wanaura mina wa. Ukiketi ogo chonge piny higa gi nus onyuolo nyathi, higa gi nus onyuolo nyathi, higa gi nus.
Ukimgotisha kila baada ya mwaka na nusu mtoto.
Kwenda huko Tunga. Otunga weri koda.
Nimeachana nawe bwana.
Shared values. Can I touch somebody? A family that shared value. There is a woman in the Bible, in the book of 1 Samuel chapter 25 and verse number 23 going down. There we find Abigail. This woman understood his man. He understood the value of his husband. And when a disaster approaches their family, because they had shared their values, nikech ne giseng'ere. Otunga lokna, kisungu rumona. Kendo gino odonjona malit. Nikech wan gi mon, wan gi mine kama kata dala kethore to bet abeta nde.
Tuko na wamama hata kukiharibika nyumbani amekaa tu ndee.
Mano wachne.
Sauri yake.
Ka kethore ok dalagi ema kethore.
Ikiharibika si ni kwao ndiko kunaharibika.
An dalawa ber, owetena tiyo, nyiminena tiyo, kiang'ona tiyo.
Mimi kwetu ni kuzuri, wandugu wanafanya kazi, kila mtu anafanya kazi.
Dhi donje e od owadu moro ilokri dhako kanyo wane.
Nenda uingie kwa nyumba huyo na ugeuke mke tuone.
Dhi maye nyameru moro chuore ilokri chuoro nyameru no wane.
Nenda unyang'anye shemeji yako mwingine mke tuone itakuwa.
We, chap bwana, chap chap bwana. Abigail wacho ne Daudi niya,
Abigail anamwambia Daudi, mzee,
jaduong', ng'atni asedak go.
huyu tayari tumeishi naye, namjua aliko,
Ng'ani ang'eyo value. Iluonge ni Nabal.
yuaitwa Nabali, yeye ni jangili mithili ya jina lake,
En rabala kamano. Omera jangili kendo. Jangili kendo sana. En rabala kamano.
yeye mithili ya jina lake.
Emomiyo noduoko jooteni marach.
Hivyo ndivyo alijibu watumwa wako vibaya.
To en asebiro an dhako miluongo ni Abigail.
Mimi niko huyu, nimekuja, ni mke aitwaye Abigaili.
Akwayi mondo masira mar ligangla mochomo dalana ni kik donj dalana.
Nimekuomba upanga huu usiingie kwangu.
To Ka Daudi ochung',
Na Daudi aliponyanyuka, Daudi akamwambia mke,
to Daudi wacho ne dhako, Nyasaye mondo ogwedh riekoni.
Mungu abariki hekima yako.
Dine ok iromo koda
Laiti haungekutana na mimi uniambie haya mambo leo hii,
miwachona weche, to kawuono ni ne ok odong' e kata dichwo achiel e dala Nabal.
haingesalia hata mume mmoja kwa uwanda wa Naamani.
Penjo na penjo ni dhako mane mane nyithinde dhi negi?
Mama gani watoto wake angauliwa?
Ok Abigail.
Si Abigaili?
Mon mang'eny obet abeta nde
Wamama wengine wamekaa tu hoi hai, nisikuone,
madayud. Obet abeta nde kata nyithindo kethore.
amekaa tu ovyo ovyo, hata watoto wakiharibika,
Obet abeta nde
ameketi tu,
kata gik moko dhi marach.
hata vitu vinavyosambaratika.
En nonyuome ni ochiemo to onyuol.
Alipoozwa iwala na anazaa, la hasha,
Mano ok timre e ndalo ma wantie.
hiyo haifanyiki kwa karne yetu.
Ma dhako ni oreso dalane, oreso ode.
Huyu mama alikomboa kwake,
To be ing'e ni dichuo cha ne ok odak aming'a.
na wajua yule mume pia hakuishi kwa muda.
Dichuo cha notho ma ruoth Daudi kaka ne en ng'ama jaganga.
Yule mzee akafa, mfalme Daudi bila alikuwa na mambo mengi, aliona bali
Kwenda huko. Jeri kwenda huko. Ing'e ni Rabala notho. Aya, awacho ni Rabala notho.
huyo mtu akafa, huyo mbaya akafa,
Rabala notho.
huyo akafa.
To Daudi mane dhako cha odhi oromogo.
Na Daudi ambaye yule mke alikutana naye, Daudi mfalme,
Daudi ma ruoth owacho ni gima nie i dhako cha
akasema kile kilicho mle ndani
ok wena peleka moko momadho kong'o glas ariyo to pakore go na tek kamuoka.
kamwe haitachoma whisky, akikunywa pombe glasi mbili alijigamba ni simba.
An sibuor. Nabal otho to Daudi osedhi okawo Abigail.
Nabal akafa hivi, Daudi akamchukua Abigaili.
Nikech ang'o?
Sababu gani?
Wachna ni value.
Bali umuhimu,
Wachna ni value. Koro dak uwuo koda.
umuhimu. Mbona msiseme nami?
Awacho ni nyathina value nolo urembo.
Nimekwambia mtoto, bali umuhimu imeshinda urembo, imeshinda urembo.
Ohingo urembo. Value.
Umuhimu, umuhimu,
Value. Value.
umuhimu,
Value.
umuhimu,
Thamani, akaja thamana, si umuhimu. Thamani, sijui thamana, sijui thamanini. Mimi sijui hata kama ni thamanini, thamana, dhamana, I don't know. But it's not umuhimu. Value.
thamani,
Value. Value.
thamani.
Henry, I charge you, you go home.
Eti nasema uende nyumbani, chukua Irene
You take Irene and share your values.
na mjadili umuhimu wenu na gharama yenu zote, na tusimame,
Let us all stand up. Wachung'uru ane atieko.
tusimame zote.
Atieko.
Nimekamilisha.
In the